Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ninachoweza kusema ni kitu kimoja kwamba kitendo cha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa kwanza mwanamama wa Chama cha Mapinduzi na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni alama moja muhimu sana katika historia ya nchi yetu, kwamba kwanza imeonyesha namna gani chama hiki na taifa hili lilivyo matured, ambalo linaheshimu kwanza misingi na taratibu tuliojiwekea, lakini vile vile linaheshimu na kuthamini mchango wa mwanamke. Historia ya CCM na ya nchi hii, harakati na mchango wa wanawake katika mabadiliko mengi sana, ipo historia toka enzi za kina Bibi Titi. Kwa hiyo Mama Samia kaenda kucement nafasi ya mwanamke katika jamii ya Kitanzania, kwa sababu ushiriki wa wanawake katika reforms nyingi umekuwepo. Na huwezi kuongea nchi hii, huwezi kuongelea TANU, huwezi kuongelea ASP, huwezi kuongelea CCM bila kuzungumzia mchango wa kina mama katika mafanikio yake. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, lakini la pili, it tells kwamba Samia ukiangalia historia yake alikotoka mpaka leo alipo, ni mtoto wa mtu wa kawaida tu wa Kizanzibari. Amestruggle, amesoma katika misingi ile ile ya kawaida ya mtoto wa Kitanzania. Amefanya kazi katika civil societies. Ni ukimsikiliza hotuba yake, kila anakoongea neno haki alikosekani mdomoni kwake. It tells background yake alikotoka, na inaonyesha taswira kwamba Tanzania is the country of possibilities. It depends na wewe mwenyewe unafanya juhudi namna gani. You can be anyone in this country kama utafata taratibu na misingi iliyowekwa. Kwa hiyo imeonyesha kwamba mtoto wa kike, na hii ni inspiration kwa watoto wa kike kwamba they can be anyone in this country na duniani kwa ujumla. Na leo umeona tumefanya uchaguzi wa waneki, kati ya wagombea 6 nafasi zilikuwa 2, walioshinda ni kina mama. Kwa hiyo ni jambo linalotia faraja na ni jambo la kheri.
Chama cha Mapinduzi kwa sasa pamoja na nchi zilizopigania uhuru kusini mwa Afrika kimeanzisha chuo cha itikadi pale Kibaha.
Kibaha.
Kwa nyinyi vijana viongozi, unadhani mna nafasi gani ya kuhakikisha kwamba mnakwenda kupata mafunzo kwenye kile chuo ili kujiweka sawa kwenye masuala ya utawala na masuala ya siasa?
Kwa sababu tunaamini kwa kuwa chuo kimekaribia kukamilika au kimeshakamilika, inawezekana chama kikatoa utaratibu na kila mtu nadhani atajaribu kutafuta fursa ya kuweza kushiriki na kuweza kwenda kusoma formally pale. Lakini swala la mafunzo ya itikadi CCM ni ongoing, sio swala la siku moja la siku mbili. Kuwepo kwa chuo ni formalization ya process, lakini watu wengi sana wamepikwa na kufundishwa itikadi ndani ya chama hiki kwa kupitia madarasa ya itikadi. Ndio maana chama hiki kinaweza ikapitia misukosuko ya aina yoyote, ndio, lakini kinaendelea kuwa imara. Ni chama pekee ambacho kimekuwa na mabadiliko ya nyakati mbalimbali ambazo zinaendana, ni kwa sababu ya msingi imara wa ufundishaji wa wanachama wake katika maeneo ya itikadi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba chuo hiki kitakuwa ni chachu mojawapo itakayowasaidia vijana wengi kuweza kujifunza katika mifumo rasmi ya kuingia darasani.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.